Bana, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema ingekuwa kuna tuzo za mapenzi bora, basi moja kwa moja Zuchu angepatiwa tuzo ya mpenzi bora wa mwaka 2024-2025. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo Zuchu amepitia kuanzia mwaka jana ulipoanza, lakini pia mwaka huu ulipoanza kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia, na ingekuwa ni mwanamke mwingine pengine angekata tamaa, lakini Zuchu hapana, hakukata kabisa tamaa na aliendelea kuonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Diamond Platnumz. Na kwa bahati nzuri ilipofika mwezi wa 5, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walifunga ndoa, na sasa hivi Zuchu ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Hiyo yote ni jitihada ambazo Zuchu amekuwa akizionyesha kuanzia zamani kabisa pale ambapo ameanzisha mahusiano na Diamond Platnumz. Unajua msanii Diamond Platnumz sometimes huwa ana makusudi sana. Kuna wanawake mbalimbali ambao tayari ametoka nao na vitu kama hivyo, lakini bado Zuchu anaendelea kuwa naye, na ndio maana watu wengi wanasema Zuchu amejitahidi sana kumvumilia Diamond Platnumz. Sasa this time tunapoongea, Zuchu na Diamond Platnumz wapo South Africa, na utaona Zuchu anapompeti peti Diamond Platnumz, anapoonyesha kumjali, kumpenda Diamond Platnumz. Kuna video moja ambayo ametupostia usiku wa jana hapa akiwa kwenye gari na Diamond Platnumz, na utaona hapa ameshika vidole vya Diamond Platnumz akionyesha upendo wa karibu kabisa. Lakini cha kushangaza zaidi hapo utaona Zuchu amemshika Diamond Platnumz kwa upendo na anaonyesha kabisa kwamba anampenda kutoka moyoni. Lakini cha kushangaza Diamond Platnumz yuko busy kabisa pale, anatumia simu yake, ni kama hajali kile kitu ambacho anafanyiwa na Zuchu. Watu wengi wanasema Zuchu kweli ana moyo. Angekuwa ni mwanaume ambaye anampenda hapa, ile simu yake ingekaa pembeni hapa na wangekuwa wao na issue kama hizo. Lakini cha kushangaza hapa Diamond Platnumz yuko TikTok, utaangalia vizuri pale, alafu Zuchu ndo hivyo anajitahidi kumshika Diamond Platnumz, anajitahidi kumpetipeti na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wengi wanasema ingekuwa kuna tuzo ya mwanamke bora au mpenzi bora, basi moja kwa moja Zuchu angepatiwa, kwa sababu anavumilia vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini mimi na imani kabisa kwamba kuna siku labda pengine Diamond Platnumz ataweza kubadilika na ataanza kuonesha upendo pia kwa Zuhura. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako na uwe na siku njema.